Kilichofichwa kwa muda mrefu sasa kinataka kujulikana. Mitala, jina la huzuni.
Maalim, asalamu alaykum.
Waalaikum salam Shetariki.
Heri.
Safi.
Jamani, binadamu hawakutani kweli, milima haikutani, binadamu anakutana. Yaani sijategemea nitakutana na wewe Sheawazi kwa kweli. Yaani aisee, kweli milima haikutani, binadamu wanakutana. Shehe wangu umenawiri, eh? Yaani jicho jicho, samahani. Jicho narudia tena samahani. Eti jicho jicho, mbona ume wewe? Yaani ukicheka kweli unaonekana jino jino. Kisigino kisigino, samahani tena. Kiukweli, yani shehe wangu umenawiri. Hem, nipe siri ya mafanikio yako bwana.
Siri ya kwanza ya mafanikio ni kufata vile ambavyo Mungu anataka. Hiyo ni siri ya kwanza. Lakini ya pili, inatakiwa uoe, na ukioa utulie, yaani ufate vile ambavyo Mungu ameamrisha. Hiyo ndo siri ya mafanikio katika maisha. Yaani uifate dini na kila kitu ambacho kinahusiana na masuala hayo.
Kwa hiyo siri ya mafanikio yako kunawiri, kupendeza hivyo, yani ni ndoa tu. Mimi sikatai. Ila sasa mi sura ya baba hii wananikataa wenzako. Nitafutie basi hata mchumba basi. Nipe swaga swaga fulani. Na wapataje? Unajua mimi wananikataaga.
Sasa siri ya kwanza, mfano mimi ndo mwanamume alafu wewe ndo mwanamke. Sawa? Okay? Unaweza ukamwambia ukakutana na mwanamke mzuri, Fanya hivi.
Hivi tena? Sasa mambo ya kike tena hivi jamani hivi.
Clock it, unamwambia clock it.
Clock it.
Clock it.
Clock it.
Okay. Alafu sasa la pili sasa. Lamba lamba lips kidogo.
Mambo hayo mimi siwezi bana, kulamba lamba lips vipi mishe kabisa bana.
Sikia sasa.
Sasa na rasta zangu sintaonekana tena kama ndo wale wale.
Mfano sasa.
Mambo ya kike vipi bwana shehe wangu, hapo ndo unaponichanganya.
We kama hutaki kuelekeza nachokuelekeza ondoka bwana.
Basi sawa. Mtajamba sana. Mimi sitaki mambo hayo bwana.
Moyo wa mwanadamu una tamaa nyingi, lakini mwisho wa kila tamaa kuna maumivu. Nilitafuta maisha ndani ya dhahabu, nikauza hisia kwa ajili ya mali.
Mume wangu, karibu chai.
Alafu sikia nikwambie kitu bwana. Hivi hii chai umeweka viungo vyote?
Viungo vyote vipo kwenye chai leo.
Sawa. Chai gani unapika hii?
Mume wangu, si nimeweka viungo vyote kwenye chai.
Yaani chai unapika badala uweke tangawizi uweke iliki. Nilikwambia chai yangu mimi napenda tangawizi, iliki, mdarasini, karafuu. Lakini wewe umeniwekea chai mikate haina hata Blue Band.
Mume wangu, maneno yote ya nini? Mbona chai tu tamu?
Hapana. Sikia nikwambie kitu bwana. Mimi nilivyokuoa wewe sikukuoa kwa sababu ya pesa zako, kwa sababu wewe umenizidi pesa eti ndo unionee mimi, unionee. Hapana. Basi hata umekosa Blue Band ungeweka jamu au ungeweka karanga. Kweli mume wako na kuna mikate mikavu kweli jamani? Hapana bwana, mimi si.
Mume wangu, amka ni chai jamani.
Alafu kama unashindwa kunihudumia, mimi naomba niondoke.
Mume wangu bana, amka ni chai.
Sikia nikwambie kitu bwana. Nenda kapike chai nyingine, weka viungo vyote. Hapo umeweka nini hapo?
Nimeweka hapa hivi pilipili manga, iliki.
Lakini karafuu hujaweka. Hujaweka na tangawizi.
Basi nenda kukuandalia tena.
Changamka sasa. Mimi naweza nikafanya njaa hapa alafu tena majirani wakaanza kuleta noma.
Haya basi nikakuandalia nyingine.
She been asking for way too much, but I'm a busy man. I'm not unemployed. She wanted more than 2 minutes.
Nifanye kitu kimoja hivi kwenye ile 35,000, eti 35,000, ile 30,000, ile 20,000, niende nikampe yule jamaa anayenidai pale kwenye nguo, alafu ile shilingi 10,000 nipeleke kwenye songesha. Haya, umetoka wapi?
Nilikuwa jikoni namaliza kupika.
Umepika nini?
Ugali na dagaa matembele.
Yaani wewe unanipikia mimi ugali na dagaa na matembele, mimi mbuzi eh? Hivi wewe mwanamke unashindwa hata kujiongeza? Zinachaji kweli? Haya basi, ungejiongeza hata upike pike vinyama, vichipsi chipsi, vitu vidogo vidogo, yani visoseji soseji fulani hivi, yani vitu fulani fulani hivi ududu. Unanipikia hivi ugali na matembele kweli? Sasa nisikilize nikwambie kitu. Huu mguu unaouona huu, nimekuja kubadilisha nguo, na hapa hutokaa ukaniona. Naweza nikakaa miezi 4, miezi 6 au mwaka. Sasa navyoongea, kaniletee nguo niondoke. Changamka. Kweli unaambiwa kosea kuoa, lakini usikose kuoa, bora hata ukose kujenga utavunja. Hii ni hasara. Yaani unanipa nguo imejikunja hivi, umeshindwa hata kunyoosha. Ila sio mbaya, naenda kubadilishia bafuni baadaye.
Mume wangu jambo, unakuwa kama mtoto unajirusha hata bado sijamaliza kutandika eh? Sogea basi pembeni kwanza nimalize.
Sikia nikwambie kitu bwana, katika hii nyumba na hiki chumba nani analipa kodi?
Hata kama mume wangu unalipa wewe, eti jamani. Mbona unafanya hivyo? Eh? Eti shida nini?
Sikia nikwambie kitu bwana, wewe mimi nimefuata mchezo.
Mimi najua unachokitaka. Sasa bora ungesema kuliko kuja mtu bado unatandika unajirusharusha kama mtoto jamani. Alafu mimi haya mambo yako hata sipendagi.
Acha maneno mengi bwana. Na leo usiponipa na mbinu mpya, staili na eti na ni mpya, unaona mpaka naanza kuchanganya maneno naongea na Kiingereza kati najua wewe darasa la saba feri. Yaani leo usiponibadilishia mitindo mipya, basi naweza nikaachana na wewe kabisa yani. Kwa hiyo changamka haraka haraka bwana, mimi nataka niondoke.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Haya, fanya kama unavyofanyaga.
Analala bana, haya basi njoo. Wewe siku huku nishakuzoea bwana, njoo bwana, chapu chapu, pita hivi. Kwa hiyo ngoja nikupatie. Mpenzi wangu, unaninunia nini? Hmm? Usininunie basi, sogea nakupenda. Hmm?
Usininunie. Usinune basi.
Too much. But I'm a busy man. I'm not unemployed. She wanted more than 2 minutes. More than 2 minutes, that's what she said. Oh,
Nitafanya matumizi yako kwa leo. Sawa? Mimi naenda kazini, bye.
Poa.
Joy wala ni wewe mwenyewe una mambo haraka haraka, sikia oh, sijui nai kwenye kikoba, sijui nini. Yaani kila siku nikija ndo mambo yale yale. Kila siku nikija ndo mambo yale. Sasa mambo gani? Kila siku itakuwa hivyo hivyo kweli? Mama.
Mambo mengi mpenzi wangu, ila kesho tutaenjoy sana.
Ila unajua hivi kikoba chenu ni kama unavunja lini?
Tutakuja wiki ijayo.
Itabidi nizidi kujibebisha, niongeze mahaba Asikia.
Kabisa.
Unajua nini? Yaani mwenzako hapa sawa, mimi naenda hivi lakini umeona nauli naobaki nayo hii imeandikwaje hivi? Ngoja. Shilingi 500. Yaani imechorwa na 5002 alafu imewekwa nyota nyati huyu. Umeona? Alafu huko amewekwa Amani Abedi Karume wawili. Tena nimetoa dochi hapa. Sijui unanielewa lakini Ushanielewa, fanya basi hivyo.
Nakuelewa. Basi ngoja. Sijui hapa dakika hizi. Nakuja.
Sio mchezo nakwambia.
Tumia kwa ajili ya nauli.
Aga. Ai, wewe.
Tutatumia sawa.
Yaani kutoka nyati mpaka konde boy hapa kifaru tembo huyo hapa. Na majengo mawili mapacha. Sio mchezo nakwambia. Tembo wa kwanza huyo. Tembo wa pili. Ai, leo mbona atanikoma mtaani nakwambia. Tembo wa tatu huyo. Aga. Sio mchezo. Tatu. Mu. Weka humu kwanza. So mchezo. Sasa umeona hii hapa? Hii ndo nafanya nauli sasa. Nampa konda. Afu namwambiaje? No keep change, itakufariji weekend. Aga, so mchezo.
Kwa ndugu yangu, muda wote unanisonga kisogo kweli. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni, na ukistaajabu ya mtoto mdogo kuzaliwa na meno utastaajabu ya nyoka ambaye ang'ati watu. Sikiza nikwambie kitu bwana. Kumbe muda wote nakupa mbinu pale, unanizunguka na kuja kutembea na kigori changu, si ndio?
Mbinu umempa nani mshamba mwenyewe njaa kali? Aibu utaona wewe.
Yaani vijana wa siku hizi mnafanya mambo ya aibu, alafu unasema aibu utaona wewe. Sawa?